Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye channel yako pendwa na kuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia sababu za uke kutanuka. Unajua kuwa uke wa mwanamke unaweza kubadilika ukubwa pamoja na uimara wake kutokana na sababu mbalimbali, ima za kimaisha au za kiafya. Wataalamu wengi wa afya wamebainisha kwamba mabadiliko haya ni ya kawaida, lakini mara nyingine yanaweza kuathiri kabisa mwili pamoja na hali ya kimaisha pamoja hata na masuala ya kifaragha. Leo nitakueleza sababu 12 za kiundani ambazo hizi sababu zimethibitika sana kisayansi na wataalamu wengi wamezieleza kwa undani wake, ambazo zinasababisha uke kutanuka. Usiondoke kwa sababu utajifunza mambo mengi na ya msingi ambayo kila mwanamke na kila mwanaume anapaswa kuyajua katika maisha yake anayoishi kila siku. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza ukatupigia kuhitaji ushauri au kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi kibiolojia. Kama ni mara yako kwanza kuona video zetu, basi chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, na pembeni yake kuna alama kengele na hiyo pia bonyeze. Kwa kufanya hivyo utakuwa muungana nasi ili uweze kupata video mpya za afya kila siku pale tunapozi-upload. Salia nasi hadi mwisho ili uweze kufahamu sababu hizi za kimsingi zinazosababisha uke wa mwanamke kutanuka. Sababu ya kwanza ni kujifungua kwa njia ya kawaida. Wakati wa kujifungua, kichwa cha mtoto pamoja na mabega yake yanatanua uke zaidi ili mtoto apate kupita kwa usalama. Uke pamoja na misuli ya nyonga inanyooshwa zaidi ya kiwango cha kawaida, na mabadiliko haya mara nyingi yanatokea ghafla na kusababisha machozi madogo ya misuli au kulegea kwa tishu. Ingawa baada ya kujifungua uke unaweza kurudi kwenye hali ya kawaida, lakini tafiti nyingi zinaonyesha kwamba misuli hii kamwe haiwezi kujifunga kama ilivyokuwa hapo mwanzo, na ndio maana wanawake wengi wanapojifungua wanapata mabadiliko ya kimaumbile ambapo uke unakuwa umetanuka na ule uimara wake unapotea. Tumeeleza sana kwenye video zilizopita kuhusiana na matumizi ya maji baada ya kujifungua, kwa sababu maji ya moto yanaweza kurejesha kwa kiasi kikubwa misuli ya uke pale ambapo mtu anapotoka kujifungua kwa njia ya kawaida. Tutakuwekea link kwenye description ili uende ukatazame video hiyo na upate kujifunza matumizi ya maji ya moto pindi unapojifungua. Sababu ya pili ni umri kuongezeka. Kadri umri unaposonga, mwili wa mwanamke unapoteza nguvu na uimara wake wa kiasili, na misuli ya nyonga pamoja na uke inashindwa kufanya kazi kwa nguvu kama ilivyokuwa zamani. Na hii pia inachangia mzunguko wa damu kupungua taratibu kwenye maeneo haya ya uke. Wakati damu inapopungua maeneo haya ya uke, inasababisha hali ya kupungua kwa unyevunyevu maeneo haya ya uke, na inasababisha pia uke kushindwa kubaki kwenye hali yake ya udogo. Na hili ni jambo la kawaida kabisa na la kimaumbile, ambapo umri pekee ndio unaoweza kusababisha uke kutanuka pasipo kupitia hali ya kujifungua. Sababu ya tatu ni kupungua kwa homoni ya estrojeni. Homoni ya estrojeni inahusika na uimara, unyevunyevu pamoja na afya ya tishu za uke, na wakati wa ukomo wa hedhi au kutokana na mabadiliko ya homoni na wakati wa kunyonyesha, kiwango cha homoni ya estrojeni kinapungua kwa kiasi kikubwa, na hali hii inasababisha kuta za uke kuwa ni nyembamba na misuli ya uke inalegea pamoja na unyevunyevu unapungua, na matokeo yake hapa uke unashindwa kujishikilia kwa nguvu za asili na hivyo kupelekea kutanuka na kuonekana mkubwa kuliko kawaida. Sababu ya nne ni kuzaliwa na tishu dhaifu. Wapo wanawake ambao asili yao wamezaliwa na tishu dhaifu kwenye maeneo ya nyonga pamoja na uke, na hii inatokana na tofauti za kimaumbile au kurithi kijenetiki. Kwa wanawake hawa mara nyingi hata kabla ya kubeba mimba au kujifungua, uke wao unaweza kuwa ni rahisi kulegea pamoja na kutanuka, na hii ni kwa sababu misuli yao haina nguvu ya kuishikilia kwenye upande wa uke. Kwa maneno rahisi, tunaweza kusema kwamba udhaifu huu unaonekana kwa sababu mara nyingi uke wake unatanuka bila hata kuwa na sababu zozote za kujifungua au za umri mkubwa. Sababu ya tano, kujifungua mara nyingi. Kila unapojifungua kwa njia ya uke, misuli na tishu inayoshikilia nyonga mara nyingi inapoteza uimara wake taratibu, na kadri unavyozidi kujifungua kila mara ndivyo jinsi shinikizo linavyozidi kuwekwa kwenye maeneo hayo ya nyonga pamoja na tishu zake kulegea. Na wataalamu wengi wa afya wanasema kwamba wanawake wengi waliojifungua zaidi ya mara kadhaa wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata uke uliotanuka pamoja na kulegea, na hii ni kwa sababu misuli hiyo haina nguvu ya kurudi kwenye hali yake ya kawaida na hivyo kuwapelekea kukutana na changamoto hiyo. Sababu ya sita ni uzito uliozidi. Unene uliopitiliza husababisha shinikizo kubwa maeneo ya nyonga pale mwanamke anapokaa, kusimama au hata kutembea, na hili shinikizo linabaki likikandamiza misuli ya uke siku baada ya siku. Kadri muda unavyozidi kupita na shinikizo hili likiendelea kutokea, misuli hii inaanza kulegea taratibu na kushindwa kubaki kabisa kwenye hali yake ya kawaida. Na tafiti nyingi zinathibitisha kwamba wanawake wenye uzito uliozidi mara nyingi wanakumbwa na tatizo la uke kutanuka pamoja na kulegea, na hii inatokana na kwamba shinikizo hilo linakandamiza kwa kiasi kikubwa. Na wakati mwingine pia wanaweza kutokwa na mkojo kwa sababu misuli yao ya nyonga imelegea kupita kiasi. Sababu ya saba ni mazoezi duni ya misuli ya nyonga. Uke ni moja ya kiungo kinachoundwa na misuli kama ilivyo misuli mingine, na hivyo inahitaji mazoezi ili kubaki na uimara wake. Wanawake ambao hawafanyi mazoezi ya kubana na kuachia mara kwa mara, mara nyingi sana wapo kwenye hatari ya uke wao kupoteza uimara wake. Mazoezi haya mwanamke ambao anapaswa kufanya mara kwa mara kitaalamu yanajulikana kama mazoezi ya Kegel, ambapo ni mazoezi mojawapo ambayo yana umuhimu mkubwa sana kuimarisha kuta za uke pamoja na misuli ya uke kiujumla. Na hivyo unapokosa kufanya mazoezi haya unasababisha misuli yako kulegea na hivyo kupoteza uimara wake na hivyo kusababisha kuwa dhaifu kwa kutanuka pamoja na kulegea.
Sababu ya nane ni matatizo ya kiafya. Baadhi ya matatizo hayo ya kiafya ni kama vile kukohoa kwa muda mrefu pamoja na kuvimbirwa, ambapo husababisha shinikizo kubwa na kubanwa wakati wa choo kikubwa, au wakati wa kunywa vyuma vizito husababisha sana shinikizo kubwa kwenye maeneo ya nyonga na hivyo kupelekea kuharibu kabisa misuli ambayo misuli hii inazunguka uke na baadaye kupelekea kutanuka pamoja na kulegea. Matatizo haya kiafya mara nyingi yanachangia na kuongezeka mabadiliko ya uke, ambapo mabadiliko haya huenda kuonekana taratibu, lakini kutokana na matatizo yanasababisha kuonekana kwa haraka zaidi. Sababu ya tisa ni upungufu wa kolajeni mwilini. Kolajeni ni moja ya protini muhimu sana inayohakikisha ngozi kubaki kwa ubora wake pamoja na uimara, na kadri mwanamke anapozeeka au anapokosa lishe bora, anapopata lishe ambayo ni duni, mara nyingi kiwango cha kolajeni mwilini kinapungua kwa kiasi kikubwa, na hii inahusiana moja kwa moja na kulegea kwa tishu za uke. Tafiti nyingi sana za kitabibu zinathibitisha kwamba wanawake wengi ambao wana upungufu wa kolajeni mwilini wana changamoto ya ngozi kulegea, na hii inapelekea uke kutanuka pamoja na kulegea, na baadaye inasababisha wao kukosa amani ya furaha ya maisha ya ndoa. Sababu ya 10 ni matumizi ya madawa mbalimbali. Dawa zinazopunguza kiwango cha homoni mwilini au zile zinazohusiana na tiba saratani ya matiti au saratani ya ovari mara nyingi huathiri moja kwa moja tishu za uke, na matumizi ya madawa haya kwa muda mrefu yanapunguza unyevunyevu maeneo ya uke pamoja na kupoteza uimara wa misuli. Na unapotumia madawa haya mara nyingi sana kupelekea kuona mabadiliko ya uke, na hivyo uke wako unaweza kutanuka pamoja na kulegea. Sababu ya 11 ni historia ya upasuaji wa nyonga. Upasuaji unaofanyika karibu na eneo la nyonga au njia za uzazi mara nyingi inaweza kuathiri mishipa ya misuli ya uke. Ingawa upasuaji unaofanyika mara nyingi inafanyika kwa lengo la kutibu tatizo, lakini inaweza kusababisha misuli kulegea pamoja na kupoteza uimara wake. Wataalamu wanathibitisha kwamba wanawake waliowahi kufanyiwa upasuaji wa nyonga wapo kwenye uwezo mkubwa sana wa kupata kulegea kwa uke pamoja na kutanuka. Sababu ya 12 ni athari za kimaumbile baada ya muda. Uke ni moja ya kiungo kinachoundwa na misuli kinachoweza kubadilika kila baada ya muda kutokana na matumizi yake. Kadri miaka inavyopita, hata bila kujifungua au wala kuugua, uke unaweza kubadilika kutokana na maumbile na hivyo kusababisha uke kupoteza ubora wake. Na huu ni mchakato wa kiasili ambao unasababisha misuli kulegea pamoja na tishu kupotea polepole na hivyo kupelekea uke kutanuka pamoja na kulegea zaidi. Na hii inasababishwa na matumizi holela ya kushiriki ngono pasipokuwa na taratibu mzuri. Mtazamaji wangu, hizi ndizo sababu 12 ambazo zinachangia uke kutanuka na ambazo zimethibitishwa kisayansi. Maarifa haya ni ya msingi na ni ya muhimu sana kwa kila mwanamke na kila mwanaume ili kuelewa mabadiliko ya kimwili na kuchukua hatua mapema za kujilinda ili kuweza kuhakikisha kwamba hali hiyo inabaki katika hali ambayo ni ya kawaida. Kila mwanamke anapaswa kuelewa kwamba uke ni moja ya kiungo ambacho kinapaswa kulindwa kwa wivu mkubwa na kuhakikisha kwamba unabaki katika hali ya ubora wa kila siku ili kuweza kulinda mahusiano pamoja na ndoa kutokuvunjika kupitia migogoro ambayo inaweza kuzuilika. Kama umeshaelewa jinsi sababu zinazosababisha uke kutanuka, unaweza kujikinga kwayo ili kuweza kunusuru ndoa pamoja na mahusiano yako, kwa sababu uke unapokuwa na dosari ni rahisi sana mahusiano kuvunjika kwa sababu ya dosari hizo. Jina langu mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nami ili kuweza kupata ushauri wa kina juu ya changamoto unayoipitia kwa kulegea uke au kutanuka, ili kuweza kufahamu kwamba ni hatua zipi stahiki ambazo unapaswa kuzichukua ili kuweza kunusuru changamoto hiyo na kubaki kuwa salama salimini na kufurahia maisha yako ya ndoa au ya kimahusiano. Ni matumaini yangu kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii pamoja na kubonyeza alama kengele iliyoko pembeni ya video hii. Hakikisha kwamba unatuambia sehemu ya comment ni kitu gani cha msingi umejifunza leo kupitia video hii, na kama una kitu ambacho unatamani tukizungumzie kwenye video zijazo, unaweza pia ukatuambia hapo sehemu ya comment. Like pamoja na kushare marafiki zako ili kuelimisha zaidi kuhusu sababu zinazosababisha uke kutanuka. Kama unahitaji ushauri wowote au unahitaji dawa zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba zetu za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi ili kuweza kufanikisha hilo. Na kukumbusha kwamba Naturemed Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Asante kwa kutazama video hii kwa umakini. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video.